Kama uendavyo usemi kuwa mapenzi hayazingatii umri, hata muziki mtamu huchezwa kwenye chombo kikuu cha fidla. Na kwa hakika wakongwe hawa kutoka eneo la Solai, kaunti ya Nakuru, wamethibitisha hilo baada ya kupuuza uzee wao na kufunga pingu za maisha. Umati ukishangilia huku wakitembea kwa mikongonjo iliyopambwa kwa rangi nyeupe, Kinyua na sabuni yake ya roho, wamesema kuwa wanataka kuwadhibitishia wana wao jinsi wanavyopendana.
Wachana na mama wakato jameni. Mutakwisha kama munaendelea namna hiyo. Hata miaka ile mimi namaliza bado hamu banishi. Mimi bado maliza. Mkikosa kupatana na mambo ya wazee.
Huku bi harusi akiwa amevalia gauni jeupe na bwana harusi akionekana kijana barubaru kwenye suti, wakongwe hawa wamekula kiapo cha kuwa waaminifu hadi kifo kiwatenganishe. Mwana wao wa kwanza mwenye umri wa miaka 68 ameonyesha furaha yake kwa hatua waliochukua wazazi wake.
Kwa mapenzi yao walikubaliana na mpenzi wake, na sisi kama watoto hatungepinga.
Baadaye wakongwe hawa walitia saini vyeti vya ndoa. Wakongwe hawa bila shaka wamethibitishia ulimwengu kuwa mapenzi hayazeeki, bali ni kama vile mvinyo huwa mtamu zaidi ukidumu kwa miaka mingi. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.